Halo rafiki yangu, ninakukaribisha tena katika siku ya leo katika Neno la matumaini linalouliza swali, una ukaribu kiasi gani? Ukaribu unahusiana na eneo au umbali kutoka mtu mmoja na mwingine. Pia ukaribu unahusiana na mahusiano bora kati ya mtu na mtu. Ndio maana kuuliza swali la msingi, una ukaribu kiasi gani? Iwapo utajigamba kwamba unamfahamu huyu kiongozi tajiri, pengine ni kiongozi wa serikali au mfanyabiashara mashuhuri, swali ambalo tunakuuliza la karibu zaidi, una uhusiano kiasi gani? Inaweza ikawa una namba ya simu kweli, lakini je, huwa unawampigia? Na ukimpigia, je, anaweza kupokea wakati huo huo? Anaweza kutumia message na kuambia samahani, tutaongea baadaye, niko kwenye kikao. Je, una uhusiano kiasi gani? Au anaweza akaidharau asipokee simu yako. Ni rahisi kusema kwamba nilisoma naye, huyu nilicheza naye, utotoni tulikuwa pamoja, lakini sasa hivi ni yeye ni kiongozi mkubwa. Je, una uhusiano kiasi gani? Una ukaribu kiasi gani? Wako wengi ambao unasema kwamba nimesoma naye, ninasali naye, ninaimba naye kwaya, lakini je, unanufaika vipi na ukaribu wenu? Swali ni hili rahisi, una ukaribu kiasi gani? Una ukaribu kiasi gani? Na je, ikitokea tunaweza kuchunguza maisha yako, je, hali yako ya kiuchumi ukilinganisha na yeye vina ukaribu wowote? Kwa nini asikusaidie? Kwa nini usiongee naye akakuinua kiuchumi? Kwa nini usiongee naye akakuajiri? Una ukaribu kiasi gani? Tukiachana na watu, tutakuja kukuuliza kama kweli we ni Mkristo, kwamba tangu umekuwa kanisani, tangu umesali, tangu umebatizwa, una ukaribu na Mungu kiasi gani? Huyu Mungu wa Biblia, huyu ambaye tunamsoma kila siku, una ukaribu naye kiasi gani? Je, huwa ukiomba maombi Mungu anakujibu? Una ukaribu kiasi gani? Daudi ananipa somo kubwa sana katika kitabu cha Zaburi 145 na ule mstari wa 18, anasema Bwana yu karibu na wote wamwitao, karibu na wote wamwitao kwa uaminifu. Aha, hapa kuna mambo mawili ya msingi kwamba Mungu yupo karibu na wote wamwitao, wote wanaoenda kwenye maombi yupo nao, lakini anasema karibu na wote wamwitao kwa uaminifu. Je, una uhusiano gani na Mungu? Una ukaribu gani na Mungu wako? Je, unapoenda kumuomba anakusikiliza kwa ukaribu? Je, unapopata shida huwa unamlilia Mungu? Una ukaribu na Mungu kiasi gani? Je, unamtolea zaka na sadaka? Una ukaribu kiasi gani? Je, unawatendea watu wengine wema wake? Una ukaribu kiasi gani? Rafiki yangu, ni wakati wa kutafakari maisha yetu, sio wakati wa kucheza tu na kuongea. Una ukaribu kiasi gani? Ukweli unahubiri, lakini unayoyahubiri ni yanatoka kwake. Una ukaribu kiasi gani? Yeye ndio anayekupatia hiyo message, yeye ndio anayekufanya uimbe, na unaposema nitakwenda, nitakwenda na familia yangu, unakwenda au unarudi? Una ukaribu kiasi gani? Hebu tuwe wa kweli hapa. Don't fake it, just be real. Una ukaribu kiasi gani? Mungu atusaidie tuweze kuwa na ukaribu na yeye, tuwe waaminifu ili kusudi Mungu atujibu maombi yetu. Ukitaka kuwa karibu na Mungu, nenda kwenye nyumba ya ibada. Tafadhali kila siku soma neno lake, omba kwa dhati na kwa uaminifu, kisha yatende yaliyo mema kwa wengine. Tuombe. Baba Mungu, asante kwa kuwa tunaitamani tuweze kuwa na ukaribu na wewe. Kama tumekuwa karibu na watu mbalimbali wakubwa tukitamani tunufaike kwa maisha yao, basi tunaomba tunufaike na wewe muumbaji wetu, kwa kuwa tukiwa karibu na wewe maisha yatakuwa rahisi. Kwa jina la Yesu, amen.